Karibu, karibu sana. Makofi mengi kwa baba yetu. Makofi mengi kabisa. Makofi mengi kabisa. Haleluya. Hey, kuna uzima.
Kuna uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Nikushukuru kila mmoja ambaye amefika kwenye hafla hii ambayo ni nzuri sana ya uzinduzi wa madhabahu ya mtandaoni, Online Altar Dedication Service at EAGT Patmos Church. May God bless you so much. Nakushukuru mchungaji ambao umesimamia kama MC. Nimebarikiwa kusikia wewe ni mchungaji. Kwa hiyo upako wa uzinduzi umekamilika. Hongera sana mchungaji. Haleluya. Pia niwashukuru wazee wangu wa kanisa. Naomba popote mlipokaa msimame. Wazee wa kanisa. Hawa ni viongozi wenzangu ambao tunasaidiana kulea watoto mbalimbali, pamoja nao wamemlea Gabriel. Amen. Asanteni sana. Na hii ndio faida ya kumlea mtoto katika njia impasayo Mungu. Na Mungu akishajulikana kwa huyo mtoto anabarikiwa. Haleluya. Basi niseme kidogo Gabrieli aliyotokea, maana mimi ndiye baba yake mzazi. Kama babake mzazi, haleluya, nilipomwoa mama yake mwaka 78 mwezi wa 12 Moshi, yeye akawa mzaliwa wa kwanza katika familia yangu mwezi wa 10 1979. Wakati akiwa tumboni, kuna kitu kiliongea na mimi, neno ambalo nilipewa katika roho: atazaliwa katika roho, atakuwa katika roho, atatumika katika roho. Lakini hayo yalisemwa yeye akiwa hajazaliwa. Kwa hiyo ilikuwa kazi kwangu kuyazingatia na kutazama baada ya kuzaliwa itakuwaje. Walipozaliwa ndipo tukajadiliana mama apewe jina gani, nikapendekeza Gabriel. Gabriel ni yule malaika ambaye ndani ya Biblia amekuwa anatumwa tumwa na Mungu kupeleka habari huko na huko, tena habari njema. Kwa kweli inaonekana hata kumpa jina tuliongozwa na yeye aliyemleta duniani, maana alijua kazi ambayo amempa. Basi akaanza kukua kama watoto wengine.
Na ni binadamu wa kawaida, lakini neema ambayo tulianza kuiona alipofika form 4 ndipo akawa na kabla hajafika form 4 akasema, baba, nataka kubatizwa. Haleluya. Basi nikampeleka Jordan nikambatiza maji mengi. Haleluya. Baada ya hapo nikaona anasumbuliwa na kitu fulani kinachoitwa mzigo. Yaani hana amani, anahangaika hangaika. Anahangaika na nini? Na utumishi. Lakini kabla hapo alipenda sana kusifu na kuabudu kanisani, na alikuwa kiongozi wa worship team. Kama vile leo tunamwona Daudi anaongoza, yeye alikuwa anashika hizo nafasi. Katika mahangaiko hayo ikatokea nafasi ya kwenda kusoma chuo cha Biblia Nakuru, Kenya. Ikabidi tuuze kiwanja ili tugharimie safari yake na masomo yake. Kile chuo alichokiendea kilifanana na mtazamo ulioko moyoni mwake. Maana pale ilikuwa ni maombi kufunga neno, maombi kufunga neno, maombi kufunga neno. Akasoma chuo akamaliza, akarudi. Aliporudi bado tukasema tafuta ajira, akapata ajira na Mungu akampa hiyo neema kupata ajira. Sasa siku moja alifika askofu mkuu hapa kwenye kanisa hili, na yeye akawa mmoja wapo anayeshuti matukio yale. Wakati anamshuti baba askofu mkuu Moses Kulola. Moses Kulola naye aliguswa na mkono wa Bwana wakati anamtazama huyo shuta wake, akamtamkia neno. Neno hilo alomtamkia lilikuwa likumwambia, wakati unaokataa sasa utautafuta baadaye hautaupata. Sasa kwa sababu Mungu alishasema naye kwamba kuna kitu ndani kinafurukuta, akaelewa mia kwa mia maana yake nini. Nikaona mwenzangu anaibwaga nini kamera video na kusema mimi naanza kuhubiri. Unaweza kuhubiri? Naanza kuhubiri. Nikampangia kanisa huko mjini, kanisa la kwanza la kufanya semina, na hilo kanisa halina hata washirika. Mchungaji mwenyewe ndio anaanza. Mbaya zaidi kwa kipindi cha mvua, wakati anaenda huko si wapi, Kigogo huko Tabata, basi huko mafuriko yanagusa mpaka hilo kanisa, lakini yumo tu, ukitoka kazini huyo kaenda anahubiri watu wawili watatu. Nikajua huyu ameitwa. Kama ameweza kupita vikwazo kama hivi na matatizo kama haya ya utumishi, kweli Mungu amemwita. Siku moja ndio nikampanga ibada ya hapa kanisani, akahubiri. Wakati alipohubiri ibada hapa, hakuna ambaye hakutoa machozi, hakuna ambaye hakufurika. Kila moja ni kulia, kunena, kugalagala, kulia, kunena, makamasi. Hatukuwaga na kamera kama hizi siku hiyo, lakini hata mimi makamasi alinitoka mpaka machozi. Ilishuka nguvu isiyo ya kawaida, na kila mmoja akaelewa kweli huyu mtoto Mungu ameweka kitu, ameweka huduma, ameweka upako, ameweka mafuta. Ikawa sasa naweza nikamwamini kumpa ibada za Jumapili kwa sababu kila moja alimwamini. Makofi na shangwe kwa Yesu Kristo. Wakati anahubiri hapa, baadaye tukampangia makanisa mbalimbali hapa Dar es Salaam mpaka makongamano ya kijimbo ya CGM. Huko alikokuwa anafanya makongamano, wana CGM walikuwa wanagalagazwa vibaya sana.
Makofi na shangwe kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu, naye amechukua neema ambayo anayo baba yake wakukaa na familia yake vizuri. Mungu alitujalia tukamfanyia harusi ya kuoa mke. Hebu simama mkwe wangu, geuka wakuone. Kwa hiyo pitia baada ya kuoa huduma yake imezidi kupaa na kuongezeka na kupata kibali. Sasa kutokana na hizi nyakati za mtandao, naona Mungu amempa neema nyingine aweze kuwa mhubiri wa mtandao. Makofi na shangwe kwa Yesu. Kabla sijaendelea, ningependa nimsimamishe na mke wangu aje hapa mbele awasalimie, apate kusema neno moja mbili, na tutaendelea na hatua nyingine ya neno la Mungu na maombi ya kuweka wakfu madhabahu ya mtandao.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Moyo wangu umejaa furaha nisiyoweza kuielezea. Ninamtukuza Mungu ambaye amejitwalia mzaliwa wetu wa kwanza kuwa mtumishi anayependezwa naye. Mungu ameshuhudia kupitia vinywa vya watu mbalimbali wakiwa wanatumiwa na nguvu za Roho Mtakatifu kushuhudia ya kwamba Mungu mwenyewe anasema Gabriel ni mtumishi wangu ninayependezwa naye. Jina la Bwana libarikiwe. Sisemi haya kwa kuwa ni mtoto wangu, ila ninamrudishia Mungu wa mbinguni sifa na utukufu. Ni hakika huyu mtoto tangu alipozaliwa kwangu hajanipa mzigo katika kumlea. Yaani amekuwa ni mtoto mwelekevu, mtoto mtiifu, mtoto ambaye alikuwa ni msaada kwangu. Hata mimi nilipata watoto wa kiume watatu mfululizo. Kwa hiyo kwa kawaida ya Waafrika mtoto wa kike ndio tunategemea awe msaada sana kwa mama. Lakini mwanangu huyu ambaye Mungu alinipa alijua hata kunisaidia kukuna nazi, kuunga mboga, kufanya kila shughuli. Alinisaidia hata kufuma vitambaa. Enzi hizo nilikuwa nafuma vitambaa vya namna fulani, vitambaa vya nyuzi. Akitoka shule anakimbilia tu kuoga, anakula, anakaa, anaanza kunisaidia kufuma vitambaa. Tulikuwa tunaweka naye malengo, tunamaliza seti kwa muda tuliokubaliana, afu tunauza, vinatusaidia. Kwa kweli nimesema kwa sehemu ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Gabriel. Ninawapenda watoto wangu wote. Hapa wako watoto watatu. Yuko Gabrieli, yuko mtoto wangu wa pili, naomba asimame popote pale alipo. Yule pale. Mtoto wangu wa tatu bahati mbaya leo yuko kazini, ana shift ya jioni. Lakini wa mwisho ni wa kike, naye yuko hapa hapa. Naomba usimame Agape.
Ninamtukuza Mungu kwa sababu Gabrieli alikuwa anapiga keyboard, Godson, Fanueli na Agape wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamekuwa watoto hawa na moyo wa kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu, kumcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamtukuza Mungu sana kwa hatua hii ya leo, kwa maana Mungu amependa Gabrieli ahudumu kwa kiwango cha ulimwengu mzima kwa wakati mfupi. Anaweza kufikia watu kwa haraka kuliko tulivyoanza sisi wazazi wake. Na mpaka sasa sisi tumekuwa na sio kwenye mtandao mkubwa sana, isipokuwa sasa hivi baba naye ameanza kuhudumu kwenye mtandao, lakini yeye ameanzia kwenye ujana wake. Ana mwendo mrefu zaidi mbele yake wa jinsi ambavyo Mungu ataendelea kuongeza viwango na viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamtukuza Mungu sana. Ninamtukuza Mungu wa mbinguni. Sina mengi sana ya kusema. Namrudishia Mungu sifa, utukufu na shukrani. Asante Baba.
Haleluya! Moto, moto, moto. Moto wa